Rahby Digital inazidi kuboreka. Tupo kwenye harakati za kuboresha akaunti yetu na kufanya kazi maoni yenu. Ushauri wenu ni muhimu sana kwetu na tunafanya kila jitihada kuhakikisha tunawaletea maudhui bora zaidi. Kama unahitaji kutuunga mkono katika safari hii, unaweza kuchangia kiasi chochote kile ili kusaidia kufanikisha malengo yetu. Changia sasa na uwe sehemu ya mabadiliko.
Kulikuwa kuna taarifa ambayo ilizunguka sana kwenye vyombo vya habari siku tatu zilizopita, tishio la mapinduzi ya Kapteni Ibrahim Traoré wa Burkina Faso. Nadhani wengi wangependa kusikia, najua ana washabiki wake wamejaa humu. Kapteni Ibrahim Traoré ni kuna wakati hutokea tu viongozi fulani wakapendwa tu duniani. Kuna mtu mwingine ukimuuliza kuwa unampenda fulani kwa sababu gani, anakuambia hata sina sababu, nampenda tu kwa sababu kwa kile ambacho labda ninakisikia au watu wanamzungumzia au jinsi anavyoonekana. Kwa sababu Kapteni Traoré ye sana, labda mavazi yake, staili yake huenda ndio imewafanya watu wengi sana washughulike naye, kwa sababu ye muda wote licha ya kuwa ni mtawala wa kijeshi, muda wote amevaa gwanda la kijeshi na muda wote yupo kazini na chuma yake iko pembeni hapa. Nadhani kwenye mkutano ule wa nini ulifanyika hapa Dar es Salaam, ulikuwa ni mabadiliko ya hali ya hewa, nadhani ulikuwa ni mkutano huo. Watu wengi walizungumza kuwa Kapteni Traoré naye atahudhuria ule mkutano, na ikawa story nyingi kwenye mitandao na akaandikwa sana. Na hivi juzi tu Kikwete alimtembelea akimwakilisha rais kwenye mazungumzo kule Burkina Faso, na picha zake akapiga, mnaona zilivyo trend, zilizungumzwa sana. Leo hii ukikutana na Kapteni Traoré, mtu anahisi amekutana na kiongozi wa maana sana duniani. Ndio tafsiri inayokuja, na ndio maana unaona picha zitazunguka kweli kweli kwa sababu ya kumuona kijana mdogo kabisa aliyezaliwa mwaka 88. Anabaki kuwa ni moja ya viongozi wachache wadogo kabisa barani Afrika ambao ameshikilia madaraka. Licha ya kuwa Joseph Kabila aliingia madarakani akiwa na miaka 29 tu, hata 30 alikuwa hajatimia. Captain Traoré ameshika nchi akiwa na miaka 34 baada ya kumpindua rafiki yake Damiba. Ni miezi 9 tu Damiba alishika madaraka, naye kapteni akampindua baada ya Damiba kuahidi kuwa tulikuwa tunatishio. Unajua, tofauti na mapinduzi ya nchi zingine, mapinduzi ya Burkina Faso yenyewe yaliweka nadharia ya kiusalama zaidi. Ukiangalia mapinduzi yaliyofanyika Guinea, mapinduzi ya Guinea yalikuwa ni wanasiasa kuchezea siasa. Kiongozi aliyekuwa madarakani alibadili katiba, akafuta muhula wa rais, akaenda kugombea kwa nafasi nyingine, na mkoloni Ufaransa alikuwa pale akamuunga mkono, yani hakushutumu. Kwa hiyo Ufaransa aliunga mkono kitu ambacho raia walikuwa wakitaka, na ndio maana mapinduzi yalitokea na yakaungwa mkono, kwa sababu kulikuwa kuna uhuni umefanyika wa kuchezea. Ukiangalia mapinduzi yaliyotokea Niger, ni mapinduzi ambayo yalikuwa ndani yake yana mwelekeo wa kisiasa fulani, kwa sababu Niger ilikuwa ni katika nchi ambazo yenyewe haikuwa na tishio kubwa la makundi yenye silaha, haikuwa na tishio kubwa la mapinduzi yani tishio kubwa la wamiliki wa silaha. Kwa hiyo Niger ni tofauti. Ukiangalia mapinduzi yaliyotokea Mali na Burkina Faso kama kiasi yanafanana. Mali ni tishio la usalama, makundi yenye silaha, na ikaonekana kama jeshi la Mali lilikuwa limeshindwa kupambana na makundi yenye silaha, na ikawa kama inapoteza zaidi, yani jeshi lilikuwa linapoteza zaidi na vurugu za kidini zikawa ni kubwa. Sasa ukitazama Burkina Faso inataka kufanana na Mali aina ya mapinduzi yaliyotokea wakati huo, kwa sababu Burkina Faso ilikuwa inapambana na makundi yenye silaha, ambapo wakati Damiba anachukua nchi, anapindua serikali Damiba mwaka 2021, ilikuwa ni 40% ya nchi, yani imepotea, iko kwenye mikono ya makundi yenye silaha. Lakini miezi 9 Damiba hakufanya lolote, ilibaki vile vile, na tishio likawa kubwa zaidi, makundi yenye silaha yakazidi kufanya vurugu zake na kuua zaidi watu. Ndio Kapteni Ibrahim akampindua rafiki yake Damiba akisema kuwa ulituahidi ambacho hukutekeleza. Kwa hiyo akampindua na yeye kusimamia lile lile swala la kiusalama na kuhakikisha kuwa haya makundi yenye silaha yanapotea. Lakini yeye alianzisha ile uadui wa moja kwa moja na Ufaransa. Ni tofauti kidogo na Damiba ambaye hakuwa sana ameweka ukali kwa Ufaransa na washirika wa Magharibi, na alikuwa bado ana ushirikiano na ECOWAS. Traoré alikuja akaamua kufuata nyayo za wenzake kutoka kabisa ECOWAS na kukata mawasiliano na Ufaransa na kuhakikisha kila kitu kinaondoka na kuhamisha nchi kuielekea upande wa pili wa Urusi. Hiyo ndio Captain Traoré aliamua kufanya vile. Sasa hiyo imetokea sawa, lakini tishio la mapinduzi lililotokea hili linakuwa ni tishio kama la nne au la tatu toka kukaa kwake madarakani toka 2022. Hili ni tishio la tatu au la nne. Kuna majenerali wengi ambao walikuwa na wako chini ya Ufaransa. Kuna wapo ambao bado wako kwenye nchi ambao wanaonekana kama ni waasi ambao hawakubaliani na Captain Ibrahim, lakini kuna wale ambao wao walikimbia nchi wakatokea wakaenda nchi za jirani. Unajua Burkina Faso imekuwa ikishutumu sana Ivory Coast kuwa Ivory Coast inawahifadhi watu ambao walikuwa ni waasi wa huko au watu wanaoratibu shughuli za kuhujumu serikali ya Ibrahim Traore. Lakini yote kwa yote kuwa still bado 40% ya nchi ya Burkina Faso haiko kwenye mikono ya jeshi la Burkina Faso. Licha ya kuwa Ibrahim Traore yuko pale, lakini 40% ya nchi bado iko kwenye mikono ya waasi. Hivi karibuni alienda kufanya makubaliano na Urusi na huenda Urusi wakaongeza vikosi vyake pale kutoka ile ilikuwa inaitwa Wagner ya Prigozhin ambayo hivi sasa imekuwa ni kikosi maalum ambacho kinafanya kazi chini ya Wizara ya Mambo ya Nje na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Kimetoka kama kujitegemea kilichokuwa ile Wagner ya kujitegemea, hivi sasa kina ripoti moja kwa moja kwenye Wizara ya Ulinzi ya Urusi, na tayari wakuu wake ni wengine kabisa, wale waliokuwa maafisa wa Wagner baada ya kuuawa Prigozhin. Nini kilichofuatia? Mnakumbuka wote nini kilitokea. So hivi karibuni alienda kukubaliana na hilo. Sasa hili tishio la mapinduzi ambalo limeshindikana ni la tatu au la nne kwa Ibrahim Traore, na yeye wamenyoshea kidole Ivory Coast kuwa Ivory Coast inahusika na haya, japo kwa Ivory Coast haijajibu lolote ambayo anasema kuwa inawahifadhi watu ambao wanapingana na serikali, inawahifadhi watu wanaopingana na serikali ya Ouagadougou. Sasa Traore ambaye ndani ya Burkina Faso huonekana kama aliyekuwa rais wa kwanza. Unajua rais wa kwanza kutoka Upper Volta ikawa Burkina Faso, aliyerudisha jina kuwa Burkina Faso alikuwa ni Thomas Sankara. Kwa hiyo kuna wakati wa Burkinabe huwa wanamuona Ibrahim Traore kwenye picha ya Sankara, kwa sababu Sankara naye alichukua madaraka akakaa madarakani kama miaka mitatu. Alikuwa ni kijana mdogo sana wakati anauawa mwaka 87 alikuwa na umri wa miaka 37 tu. Yaani ukitazama umri wa Captain Traore ambaye hivi sasa naye anacheza umri huo huo wa miaka 37 wastani, kwa sababu amezaliwa mwaka 88 na hii ni kati ya miaka 37. Yaani Captain Ibrahim Traore yuko kwenye umri ambao Thomas Sankara aliuawa, na Thomas Sankara aliuawa na rafiki yake Blaise Compaore kipindi hicho na kuvuruga nchi ikaenda huko. Sasa yani maono na mawazo ambayo alikuwa nayo Thomas Sankara ni mawazo ambayo yanaishi kwenye kichwa cha Captain Ibrahim Traore ambaye anatajwa kuwa alikuwa na akili sana shule, lakini ni kijana mmoja mwenye aibu sana. Ila kabla ya pale, kwa nini aliweza kuchukua nchi mbele ya majenerali wakubwa? Kwa sababu alimpindua luteni, yeye ni captain. Lakini kwa nini alichukua nchi mbele ya majenerali wakubwa na wakakubali, na umri wake mdogo, alikuwa na miaka 34 wakati anachukua? Ni kwa sababu anatajwa alishiriki kwenye vita vile vya makundi yenye silaha kuanzia kule Mali, kwa sababu kulikuwa kuna mpango mmoja ambao Ufaransa alikuwa ameuanzisha kwenye nchi za Sahel unaitwa Operation Barkhane. Operation Barkhane ilikuwa imechukua nchi tano za Sahel kabla ya Mauritania iliyoamua kujiondoa, lakini walikuwa Mauritania, walikuwepo Mali, walikuwepo Burkina Faso, walikuwepo Niger, walikuwepo na Chad. Hizi nchi zote zilikuwa zimejikusanya kwenye huo mpango wa Operation Barkhane. Baadaye Mauritania ikaamua kujiondoa, kwa hiyo zikabaki hizi nchi zingine katika ile operation. Katika ile Operation Barkhane, Kapteni Ibrahim Traore alishiriki akiwa upande wa pili wa Mali, lakini pia kuna makati alipigana akiwa upande wake. Kwa hiyo wanamtaja kuwa moja ya vijana waliokuwa mashujaa sana kwenye vita. Yani mtu kwenye vita anaonekana kuwa ni mtu tofauti kabisa anavyokuwa, yani kuwa huyu kwenye vita ni mpiganaji mzuri sana, yani kiongozi wa vita. Ndio maana wakamkubali na jina lake likawa kubwa. Kwa hiyo kuja kuonekana duniani Captain Ibrahim Traore duniani ilikuja kama surprise, lakini kwa watu wake wa huko ndani au watu wake wa Burkina Faso au sehemu ya kikosi chake cha kijeshi ambacho mafunzo ya kijeshi yalichukulia Morocco, kuwa yeye ndani ya nchi yake alikuwa anafahamika katika vikosi vile vya kijeshi kuwa tuna kijana mmoja shujaa sana anaitwa Ibrahim Traore. Kwa hiyo tishio la mapinduzi la Ibrahim Traore niwaambie tu kuwa halitoishia hapo, kwa sababu tayari kuna mikono Ya Ufaransa ambaye hataki uwepo wa ile serikali kwa sababu imeathiri maslahi yao kwa kiwango kikubwa sana, na ushawishi unavyotokea unazidi kuathiri maeneo ya Ufaransa. Ni juzi tu baada ya tishio lile la mapinduzi tumeona kulikuwa kuna maandamano makubwa kule ndani ya Ufaransa kwa raia wa Burkina Faso wanaoishi Ufaransa wakiandamana kupinga serikali ya Burkina Faso ambao wanasema ni serikali ya kidikteta inayoongozwa na Ibrahim Traoré. Kwa hiyo hayo ni yale yanayopikwa kuanzia nje, na historia ya magharibi mwa Afrika hapa inaonyesha kabisa watawala wengi waliopita hapa waliokuwa wanaenda kinyume na wakoloni hawakuchukua muda, waliondolewa kwenye hizo nafasi zao. Kwa hiyo nafasi ya Ibrahim Traoré amezungukwa na shida kubwa sana, lakini wanasema kuwa kuna kikosi kimoja ambacho cha maafisa wake ambao walimsaidia kupindua nchi ambacho huwa ni waaminifu kwake, ndio waliomzunguka kwa kiwango kikubwa. Basi wanasema Ibrahim huwa anakaa nao, wanasema ni karibu kila siku huwa anakaa na kile kikosi, wanajadili jipya lipi, nini tunafanya au kuna kitu gani. Maanake kuwa hajajimilikisha bado yale madaraka ya moja kwa moja, kuwa anawasikiliza na wenzake kuwa oya, mipango tunapangaje, yani waliomzunguka. Ndio maana unaona kuwa hata mipango ya mapinduzi hii nimekutajia ni kama ya tatu au ya nne toka 2022. Kwa hiyo unaweza kuona ni mara nyingi kuwa yani kumbe vuguvugu linavyotokea watu wanawahi kulizimisha juu kwa juu kuwa limekatwa. Kwa hiyo ni kile ambacho kinatokea kati yake na watu wake, manake kuwa ana mnyororo wa watu ambao nadhani wamekuwa waaminifu kwake, ndio hicho kinachosaidia. Lakini huwezi kupona mara zote inavyotokea vile. Kuna siku litakuja la kutokea tu, kwa sababu hapa tayari mkoloni ameweka nguvu zake zote, na historia ya mkoloni ni mbaya kwa watawala wa magharibi mwa Afrika ambao mara zote walikuwa wakimpinga yeye. Sasa muda utatupa majibu. Muda utatupa majibu.
Rahby Digital, haki na ukweli.